You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Wewe ni mwenye haki.
Yes.
Atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtende ule wanasema ya kwamba ni inamea katika milima za Lebanoni. Na wanasema ya kwamba mizizi yake ikiwa kwenye, sijui kama maybe mahali unatoka kwenye, kuna mti, ukipata mti ambayo umemea katika mahali ambapo pameinuka milima, lakini mizizi yake inaning'inia ikitafuta mahali ambapo inaweza kusimama. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo ndivyo mwerezi wa Lebanoni na mtende yalivyo, ya kwamba yanaweza kustahimili ile desert, ile jangwa, wanaweza kustahimili mazingira ya jangwa. Yanaweza kukua na mizizi ambayo yanaenda chini sana ili yakaweze kupata maji jangwani. Jina la Bwana lipewe sifa. Hivyo ndivyo Biblia inasema wanaopandwa katika nyumba ya Bwana, mwenye haki atastawi kama ule mtende, atastawi kama mwerezi wa Lebanoni. Inaweza kuwa mahali ya upo hapana maji. Haleluya. Ajua kuna wakati tunakaa ni kama tuko kwa jangwa. Unapoambiwa mwanzo mpya unashangaa, hii mwanzo mpya unakuja namna gani? Biblia ambayo tumekuwa tukisoma na wamama inasema ya kwamba anafanya mambo mapya, anatengeneza njia katika jangwa. Praise the name of the Lord. Mahali hapana njia, anatengeneza njia. Haleluya. Verse 13. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Kumbe kuna kupandwa. Miaka inaenda lakini unapandwa. Mambo ni magumu lakini unapandwa. Vitu haviendelei vile unataka lakini umepandwa. Haleluya. Yaani wewe ni mbegu umepandwa. Maisha yako ni mbegu imepandwa. Biblia inasema wanaopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Ni maombi yangu ya kwamba unapopandwa katika nyumba ya Bwana utastawi katika nyua za Bwana. Maisha yako itastawi maana umepandwa. Haleluya. Haujakuwa grafted. Najua kuna Wakristo ambao wako grafted kwa Ukristo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe baba.
Amen.
Mungu akubariki.
Asante.
Kuna Wakristo ambao wamekuwa grafted katika nyumba ya Bwana. Wao ni ile unaweza kung'oa wakati mwingine tena wanakuja wanajibandika. Unaona zile vitu zimejibandika. Lakini wanaopandwa katika nyumba ya Bwana, naomba Mungu upandwe. Ukiwa kijana upandwe, ukiwa mama upandwe, ukiwa mzee upandwe, katika uzee na ujana wako upandwe, ili ukaweze kustawi, ukaweze kunawiri. Jina la Bwana lipewe sifa. Mambo yanakuja. Ushawahi ona wale ambao wametoka mahali pana maji? Kuna ule mwamba Inasema walio 14 watazaa matunda. Hapo ndipo napenda sana. Watazaa matunda, maana unajua unaweza pandwa na uko tasa. Tunaenda kuona scripture ambayo inaongea juu ya hiyo. Unaweza kuwa umepandwa lakini hauzai matunda. Haleluya. Yaani wewe tu umekauka, hakuna kitu ambacho kinatokana na wewe. Lakini Biblia inasema hawa ambao wamepandwa watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Haleluya. Yaani mambo umewacha kwako kama sio mambo, lakini unakuja una dance mpaka watu wanashangaa, kichwa iliharibika, lakini unakumbuka ya kwamba hakuna mtu anayeweza kunisaidia. Wacha nichezee huyu Mungu kwa sababu najua anaweza kuninawirisha. Bwana asifiwe. Najua kuna watu wanakuwa wazuri wakati mambo ni mazuri. Akijua mzee anafanya kazi, payslip inakaa. Na yeye ndiye anapewangu, anasema this is what has come. Yeye ndio custodian, anafurahia. Akikuja anasema nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, anapendeza. Wengine wanaona rongai ya saizi, lakini mimi moyoni nimemuona Bwana. Siku ile haijakuja, wimbo unapotea. Hakuna wokovu, hakuna ushuhuda tena. Sema wapendwa, niwekeni kwa maombi. Shetani ametembea kwangu mzima mzima. Ndiyo sababu tunasema kabla hajatembea, wacha tupandwe katika nyumba ya Bwana. In season and out of season, katika majira na nje ya majira, ili ukaweze kuona Bwana kila wakati na kila muda katika maisha yako. Maana mtu akikuwa mzee ni kumaanisha kuna mahali ameenda, na anapozaa matunda ni kumaanisha kuna mizizi ambayo ameweka katika neno la Bwana. Haondoshwi wala hatingishwi. Haleluya. Neno la Bwana linasema katika Zaburi 125 ya kwamba wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Zayuni, wamezungukwa huku na kule na milima, hawawezi kutingizwa, hawawezi kuondoshwa. Naomba uwe mmoja wao wa wale wanaomtumainia Bwana. Mambo hayaendi vile unafikiria, lakini unatumainia Bwana. Waimbaga unasema tumaini langu ni Yesu. Hallelujah. That is what we need to do as children of God. But this afternoon, jioni ya leo ama mchana wa leo, ningependa tusome andiko ambayo itatusaidia. Wacha nisiende huko, niwachie hapo. Haleluya. Ili tukaweze kusoma andiko ambayo itakayotupeleka katika mwisho wa ibada hii ya siku ya leo. Kile ambacho ninasema ya kwamba katika maisha yetu na mahali hapa ambayo Mungu ametupanda, endelea kumtumikia Mungu. Tulisema katika mkutano na katika ibada yetu ya pili ya kwamba mwanzo mpya sio mahali ambapo unafika. Ati nilikuwa naenda Kiserian, sasa umefika Kiserian, mwanzo mpya sio Kiserian. Haina jina ambayo ni hapa, lakini iko na jina ya kwamba lazima utafika. Kuna mahali ambapo Mungu anakusukuma, lazima utafika. Kuna baraka ambazo Mungu amekuwekea, lazima utazipata. Kuna promises ambayo Mungu amekupatia, lazima utazifikia. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini jambo moja ambayo inatakikana tuweze kufanya kama watoto wa Mungu ni ya kwamba tuendelee kutumikia Mungu.
Sema ya kwamba Mungu hakuangi na washirika.
Join us tomorrow from 7 for the continuation of the program. God bless you.
Yesu alipokuwa anahubiri hakutengeneza washirika. Washirika ni wasako.